Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe uliyeko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Rafiki yangu uliyeko mbali, Mungu apate kukuinua. Lakini pia nishukuru watu mbalimbali ambao wameendelea kuitikia wito kwa ajili ya kumtumikia Bwana pamoja na madhabahu ambayo Mungu amenipatia. Nichukue nafasi hii kusema jambo moja la kumshukuru Mungu kwa kunilinda sana. Amenilinda na utumishi mbalimbali, sehemu mbali nilikokuwa na nimezunguka, nimeenda vijiji hadi vijiji, mkoa hadi mkoa, nimekuwa na mapito hapa karibuni ya kuuguliwa na mzee mara kwa mara, mzee analazwa, lakini Mungu amekuwa pamoja nami, ameendelea kunipigania. Lakini nyuma ya mimi kuna watu ambao najua mnanitazama hapa. Kwa hiyo mmesimama pamoja nami kwa namna moja ama nyingine, kwa huduma mbalimbali. Wakina mama mlio katika mabara ya Ulaya, kina baba mlio katika mabara ya Ulaya, nasema tu Mungu apate kuwakumbuka na kuwabariki. Mungu awaatamie kwa namna ambavyo mmezidi kunishika mkono katika safari yangu ya utumishi, pamoja na changamoto nzito ambazo nimekuwa nazo katika kazi hii ambayo Mungu kanipatia kwa ajili ya kuifanya hii kazi ikamilike. Ningali bado niko na pumzi ya uzima. Kumbuka kwamba mimi ni kama nimekopeshwa tena muda wa kuishi. Nilikuwa ni mtu ambaye nisiyefikiriwa kabisa kuishi, lakini Kristo amenifanya kuwa hai tena. Kiukweli namshukuru Mungu na Mungu awabariki sana nyinyi nyote ambao mmekuwa pamoja nami. Na niseme tu jambo jingine kwamba msiache kutumika katika madhabahu hii. Na imani kunako wengi ambao wamepata kuwa na matokeo makubwa ya kimungu ambao Mungu amewashangaza, amewatendea, amewafanyia baraka na miujiza. Kuna shuhuda mbalimbali ambazo nitaendelea kuja kuzitoa hapa endapo kama watu wengine pia wataruhusu kuzitoa hizo shuhuda, shuhuda za watu ambao Mungu amewatendea kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo ni vizuri kuendelea kumtumikia Mungu pasipo kujali kwamba atafanya lini, atakujibu lini, lakini tarajia kwamba kwa Mungu hakunaga hasara, lazima uweze kujibiwa na kutendewa mambo makuu kwa wakati Mungu atakavyosema sasa ndio muda wa kumtendea mtu huyu. Kwa hiyo tumia namba za simu hizo zinazopita hapo, ni za muhimu sana. Kumbuka kunalo toleo la kiapo cha damu ambalo ndio tumelisubiri muda mrefu, limekamilika. Ninafikiri kuanzia wiki ijayo, na ndiyo siku pekee ambayo natarajia sasa tuanze kulisukuma ama kuanza kulileta kwako taratibu taratibu. Kiapo cha damu nadhani sasa tutaingia kwenye wiki la kuanza sasa kuanza kuona kwamba linatoka lini. Kwa hiyo sasa majira ambayo Bwana amezungumza watu wajiungamanishe ndani ya hii toleo, wakati majira inaenda kutoka hii albamu, basi kuna nguvu ya fedha inahitajika. Sasa hiyo fedha ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawafikishia watu mbalimbali masokoni, vijijini. Kwa hiyo Bwana amesema wakati linawafikia watu hili toleo, watu mbalimbali waliokusudiwa kufunguliwa, basi kuna watu wanaenda kutoka pia kwenye changamoto zao na maombi yao wanajibiwa kwa njia ya kushika hili toleo, kwa kulisapoti kwa njia ya fedha, ili kusudi liende likawafungue wengi duniani kote. Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao Mungu anawataka waweze kusimama, Mungu anaenda kuwajibu, Mungu anaenda kuwatendea. Hicho ndicho Mungu alichokizungumza katika huduma yangu. Na hili neno nimelizungumza kwamba mara nyingi Mungu akizungumza nami huwa najua. Kwa hiyo majira ambayo ameyasemea ni kwa ajili ya watu ambao wataisikia sauti ya Mungu waweze kusimama na kwenda kubarikiwa pamoja na majira haya ya kutoka kwa kiapo cha damu. Kumbuka basi, wewe pekee ndiye Mungu anayekusubiria. Kumbuka amekupa hizo fedha, amekupa mali kwa lengo moja tu la kumtumikia. Afya amekuepusha na ajali, lengo moja tu mtumikie. Kumbuka majira tuliyobakiza ya kurudi kwa Kristo ni machache sana kuliko mtu anavyoweza kufikiria. Hebu sikiliza, natamani leo nikuzungumzie ujumbe ambao utakuonyesha kuwa ni kweli kweli kabisa tuko mwisho wa wakati. Mungu akubariki wewe ambaye unanitazama sasa. Natamani tuombe ili kusudi twende moja kwa moja katika somo la siku ya leo. Lakini tu nikukumbushe kwamba kumbuka, hizo ndizo namba zinakuhusu wewe kupatana na Mungu kwa njia ya kumtumikia. Unaweza usitumike kama mimi, lakini kwa njia ya kutoa hivyo utamtumikia Bwana.
Basi funika macho tupate kuomba. Baba, nikushukuru tena kwa dakika hizi chache napoenda kusema mimi na mtazamaji wangu, utuinue na kutufanya sisi chombo chako tukakusikilize Bwana wa majeshi, nami nitumie kama chombo kikuu cha kunena juu ya watu wako hawa. Nisaidie na kunitia nguvu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Katika siku ya leo natamani nizungumze nawe ujumbe mzito kidogo ambao natamani tu utafakari. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 na ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi: ninyi nyote ni watu mnaoishi katika mwanga, watu wa mchana, sisi si watu wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, tunapaswa kukesha na kuwa na kiasi. Ninarudia tena, ninyi nyote ni watu mnaoishi katika mwanga, watu wa mchana, sisi si watu wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, tunapaswa kukesha na kuwa na kiasi. Neno la Mungu linatuambia katika Wathesalonike, ni maneno mazito ya kwamba kila mtu anayejiita Mkristo, kila mtu anayesema amempokea Yesu, anapaswa kuitazamia ya kwamba siku ya mwisho, anapaswa kuitazamia sana. Anatakiwa ajue yeye sio mtu wa gizani tena. Yeye anaishi mchana, yeye anaishi katika mwanga, mwanga wake wa rohoni. Maana yake yuko katika mwanga, yuko katika ufahamu, yuko katika nuru ambayo anafahamu kinachoendelea katika ulimwengu huu. Maana yake ni kwamba kila mtu anayempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anatoka katika giza. Maana yake ni giza ni la kutokutambua majira ya kujiliwa kwa kuja kwa Kristo mara ya pili. Sasa Biblia inasisitiza sana kwamba lazima tutambue sisi ni watu wa nuruni. Tutambue sisi sio watu wa gizani. Watu walio wa gizani ni wale ambao hawajui majira ya kurudi kwa Kristo. Watu walio gizani ni wale watu ambao hawatambui ya kwamba hapa niko katika majira ya watu ambao ni wa giza. Niko katika mazingira ya watu ambao wamezunguka watu wa giza. Sisi watu wa nuruni lazima tuelewe, hapa nilipo niko katika mazingira ya watu wa giza. Lazima sisi watu wa nuruni lazima tuwe na upeo wa kutambua, kupambanua mazingira na nyakati. Lazima tutambue makanisa ya giza, makanisa ya nguvu za shetani yanayopotosha watu kupeleka kuzimu. Maana yake watu walio gizani wamekwenda kwenye makanisa ya giza kwa sababu si watu waliochagua kuwa watu wa nuru. Watu wa nuru ni watu ambao hawawezi kukaa kwenye kanisa ambalo linawakokota watu kupeleka kuzimu. Maana yake unapokuwa mtu wa nuruni, kwa lugha nyingine, maana yake wewe unajaa neno la Mungu. Mtu aliyejaa neno la Mungu, huyo ndiyo mtu yuko kwenye mwanga, yuko kwenye ufahamu, yuko kwenye nuru. Muda wote yeye yuko active, anajua huyu ni wa nuruni, na anamjua huyu ni wa gizani, na anajua kanisa hili ni la gizani, anamjua mchungaji huyu ni wa gizani, na anajua huyu mwimbaji ni wa gizani. Kwa hiyo muda wote yeye yuko na tahadhari. Sasa mtumishi wa Mungu anazungumza hapa, tunapaswa kuishi na kutambua kwamba sisi si watu wa gizani. Watu wa gizani wanadanganyika. Watu wa gizani wanaishi na watu wa giza. Watu wa nuru wanakaa na watu wa nuru. Watu wa nuru wanajiepusha na giza. Maana nikisema giza ni nguvu za giza za shetani. Wanajiepusha na mashetani, wanajiepusha na udanganyifu wa giza wa shetani. Hao ndo watu wa nuruni. Sasa ukianzia katika mstari wa Wa kwanza. Hiyo Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa kwanza inasema, ndugu, hakuna haja ya kuandikieni juu ya nyakati na majira ya mambo haya yatakapotukia, maana ninyi wenyewe mwajua kwamba siku ya Bwana inakuja kama mwizi ajavyo usiku. Watu watakapokuwa wanasema kila kitu ni shwari na salama, ndipo uharibifu unafanyaje? Utakapowaangukia ghafla. Mambo hayo yatatukia ghafla kama uchungu wa uzazi unavyomjia mama. Maana yake sisi ni watu wa nuruni, hatupaswi kukutwa kwa ghafla na siku ya Bwana ambayo inakuja ghafla, inakuja pasipo watu kuwa na attention. Maana yake ni kwamba siku ya kurudi kwa Kristo haijulikani, haijaandikiwa kwamba ni siku tarehe fulani, lakini imetolewa dalili na majira yake. Mungu ametoa ishara zitakazowaonyesha na kuwafungua na kuwafanya watu wajue watu walioko nuruni. Sasa watu walioko nuruni hawapaswi kuishi kwa kutokufahamu majira ya kujiliwa kwa Kristo, majira ya kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Tusiishi kana kwamba ni watu wa gizani tusiokuwa na nuru. Leo hii hapa tunako walokole wengi, wa Pentekoste wengi, wa Sabato wengi, wa KKT wengi, wa Mesopisti wengi, wana matengenezo wengi, watu mbalimbali wa AGT wengi, TAG wengi, ambao wote kwa ujumla wanajiita Wakristo na wanamsubiri Kristo arejee mara ya pili. Wanasema ya kwamba wanamsubiri Kristo arudi, lakini kiukweli hawana taarifa na mazingira ya kwamba wamefikia muda wa kurudi kwa Yesu, wanatakiwa kukaa chonjo. Lakini makanisa haya yameishi katika giza, yameishi katika majira bila kujua kwamba huu muda ni muda wa injili fulani, ni muda wa mikakati ya kuliamsha kanisa, ni muda wa mikakati ya kupambana kwenye mikutano, kutangaza injili ya marejeo ya Yesu mara ya pili duniani. Na ndiyo maana tunaona wachungaji wengi wanaandaa mikutano. Wakishaandaa mikutano, mikutano hiyo watu wanafundishwa mambo ya mwilini, watu wanafundishwa mambo ya kubarikiwa, watu wanafundishwa mambo ya utajirisho, watu wanafundishwa mambo ya ujasiriamali. Ni hatari kwa sababu inaonyesha kwamba pamoja na kwamba tunasema tumempa Yesu maisha yetu, lakini kiukweli mambo tunayoyafanya yanatudhihirishia kwamba sisi wenyewe tuko gizani, hatujui muda na majira ambayo tulionayo ni majira ya namna gani. Na ndiyo maana mahubiri yetu mengi yamejaa mambo ya kubarikiwa, yamejaa mambo ya utajirisho, yamejaa mambo ya kupokea, yamejaa mambo ya miujiza, ili kusudi kutembea zaidi katika ulimwengu huu. Hatuna muda wa kuamsha watu, hatujui majira tulionayo, ni kana kwamba tuko watu wa gizani. Ni sawasawa na wapagani, ni sawasawa na watu wasiomjua Kristo, ni sawasawa na watu ambao hawajui mambo ambayo Kristo aliyatabiri akayazungumza, ya kwamba mtaona moja mbili, ninyi mlio nuruni muwe macho, maana ninakuja majira haya. Sasa makanisa mengi yametokea, wachungaji wengi wametokea, hawana tena nuru ndani yao, imekatika. Manake unapoona wachungaji wanaendelea kuhubiri habari ya mafanikio, habari ya kujenga, mioyo yao imezama gizani. Shetani ametawala ndani ya maisha yao. Shetani ameingia kwenye mioyo yao, amewafunika na kubadilisha maisha yao. Maana yake amewafanya kuwa watu wa gizani. Hawana mikakati tena ya kuwaamsha watu kwenye makanisa yao. Hawana mikakati tena ya kuliambia kanisa tengeneza. Hawana mikakati tena ya kuwafanya watu wafikirie ile siku ya Bwana yenye kutisha, yenye kuogopesha. Wako lazi, wanafanya vitu vya kuambia jenga, ya kuambia utafanikiwa, ya kuambia utapandishwa cheo, ya kuambiwa nyota yako imeibiwa, ya kuambiwa unyayo wako umeibiwa, ya kuambia tunaua mandugu zako, tunaua maadui zako. Hayo ndiyo maombi, maombi ya kuchinja, maombi ya kuua, maombi ya kutabiriwa, maombi. Ibada nyingi zimejaa uragai, ibada za mizimu, ibada za kuja kutabiriwa, sio ibada za kuja kujifunza. Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkawafundishe na kuwafundisha na kuwabatiza. Atakayeamini mwambie kwanza ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Na ndiyo injili Yohana Mbatizaji alikuja akifanya injili hiyo. Hata Yesu ameiacha injili hiyo, na mitume wote walihubiri injili ya kwamba tengenezeni, ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Lakini tunaishi kama watu wa gizani. Hakuna mchungaji anayeliamsha kanisa lake. Hakuna mchungaji, na hata kama ataliamsha, haliamshi yani kwa ule uhalisia ya kwamba jamani, muda tulionao tutengeneze. Tunatengenezaje? Tunaanza kutengeneza rohoni, tunatengeneza mwilini. Yani lazima tutengeneze roho na mwili, maana Bwana anawatafuta watu watakaoabudu katika roho na kweli. Bwana hataki tu tuabudu katika roho, anataka tutoke katika roho. Tukishatoka katika roho, tuende kwenye ngazi nyingine ya kuabudu katika roho na kweli, kwa sababu makanisa mengi leo yapo yanaabudu katika roho, lakini hazijulikani hizo roho zilizo ndani ya makanisa hayo ni roho gani zinaabudiwa, kwa sababu roho anazungumza kwamba Bwana anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ile kweli ni nje, matendo ya mtu. Nitalifundisha somo hili vizuri. Kwa hiyo Bwana anatafuta turejee, tutoke, tufanye matengenezo, tukijua majira, tukijua muda wa kujiliwa kwetu. Sisi sio watu wa gizani, sisi ni watu wa nuruni. Kwa hiyo majira na maneno yetu, mazingira, mahubiri, information makazini, tunapokuwa shambani, tunapokuwa masokoni, lazima tuwaambie watu habari ya kujiliwa. Lazima familia zetu tuzielekeze habari ya marejeo ya Yesu. Tuamshe watoto wetu, tuamshe waume zetu, tuamshe wake zetu, tuamshe wazazi wetu, tuamshe dada zetu, tuamshe majirani ya kwamba Yesu anarudi. Sisi hatuko gizani, sio watu wa usiku, sio watu wa usiku, sisi ni watu wa nuruni. Lakini leo tunaishi kana kwamba ni watu wa gizani. Ninaona katika ulimwengu shetani anachokifanya hata hapa Tanzania, kwa sababu yeye ni mwana wa gizani. Tanzania hapa kuna watoto wa gizani wa upande wa pili, wana wa giza, manake wana wa shetani ni wengi Tanzania na wanahakiri sana. Kwa mfano Tanzania hapa tuna Diamond. Huyu ni mwana wa giza. Diamond ni mwana wa giza, tena ni wakala Tanzania. Kazi ambayo anaitumikia ni kazi ya kuwavuta watu waje katika upande wa giza wa baba yake Shetani. Na huyu mwana wa giza ana akili ya ziada. Shetani anamtumia Diamond ni kama kuwavuta watu, kuwavuta vijana watoke katika nuru, watoke katika kweli, watoke kwenye ufahamu wa kumjua Mungu, ya kwamba muda huu, majira haya sio majira ya kucheza miziki hiyo, sio majira ya kuendana na staili hizi za kidunia, staili ambazo anazibuni Diamond. Na ndiyo muda ambao vijana anawakokota Kuwatoa nuruni na kuwapeleka katika giza. Kanisa limesinzia, lakini wana wa giza wanazidi kuongezeka na wanajaribu kuwachukua ndani ya kanisa watoto wa nuru, kwa sababu baba zao viongozi wa kanisa wamelala, wako gizani. Watoto wao wanachukuliwa badala ya wachungaji kusimama kuwaamsha, kuwaonyesha mambo kadha wa kadha yaliyotabiriwa ya kwamba amkeni vijana, amkeni mabinti. Lakini leo shetani anawakamata kwa njia ya kina Diamond. Wana wa giza wana akili, kwa sababu wana mikakati, wamepanga mikakati. Shetani ana mikakati na watoto wake. Watoto wa giza wametumwa, wakina Diamond, wakina Zuchu wametumwa Tanzania kuharibu wana wa giza, wana wa nuru. Zuchu ni wakala ambaye ametumika kuhakikisha kwamba anaharibu kanisa. Leo angalia kwaya, mabinti, utasikiliza wao ndio wanamfuatilia mwana wa giza badala ya kufuatilia wana wenzao wa nuruni. Wanafuatilia nyimbo za Zuchu kupita maelezo. Katoa lini? Katoa lini? Chapati, chapati, hani, hani. Na ndizo zimejaa kwenye ubongo na kila mahala matangazo. Ukipita kila kona utasikia nyimbo ya Diamond, utasikia nyimbo ya Harmonize, utasikia nyimbo ya Rayvanny, utasikia nyimbo ya Zuchu, utasikia nyimbo sijui ya nani nani, utasikia sijui mapenzi yamefanyaje, utasikia huku. Shetani na watoto wake wa giza, wana wa usiku, wana mikakati na wana juhudi na wana ubunifu kwa ajili ya kuhakikisha baba yao wanamvutia watu. Lakini wana wa nuru, sisi watoto wa Mungu, sisi wana wa nuru ambao tunasema tuko nuruni, tunasema tuko kwenye mwanga, hatuna mikakati yoyote, tumesinzia. Upande wa pili una nguvu kuliko upande unaosema sisi tuko kwenye nuru. Shetani ana nguvu na watoto wake wana nguvu walioko gizani. Upande wa pili una nguvu kuliko upande wa kwanza ambao upande wa nuru. Watu ambao wanasema wameokoka, mambo yao yamelala kwenye ulimwengu, lakini mambo ya giza yamechukua nafasi, kwa sababu wachungaji wamesinzia, wamelala, wamekubali kutekwa na dunia, wamekubali kuwa watu wa gizani, na watoto wao, makanisa yao wako juujuu, wako njia panda, dunia iko ndani, wameiruhusu imeingia, imetawaliwa na mambo ya gizani, ya wana wa gizani, yamevaa mpaka kanisa likalizidia. Kipande kidogo tu cha nuru kwenye kanisa kinang'aa, lakini sehemu kubwa kumefunikwa na giza, sehemu kubwa. Kwa hiyo tunapofika kwenye stage ya kwamba kushindana na hawa wana wa nuru, wana wa giza, inakuwa ngumu, kwa sababu wale wanaosimama madhabahuni, wale wanaojiita wachungaji, wako kimaslahi, wako kwa njia ya fedha, wako kwa njia ya kupeleka chakula tu, wapo kwa njia ya kusomesha watoto wao, wako kwa njia ya kuendesha magari. Wamejaa tamaa, hawana tena muda na roho za watu zinaenda jehanamu. Hawana tena muda na waimbaji wa injili kwamba wanapotea. Hawana tena muda wa kusimama kuliamsha kanisa juu ya waimbaji, wa kwamba waimbaji, geukeni katika injili, geukeni katika nyimbo za kweli, waamsheni watu kupitia sauti zenu. Hakuna tena. Imba unavyoimba, changanya maneno unavyochanganya, chafuta biti zozote zile, wewe leta tu, tutakupokea, ili mradi wewe umekuja kwetu, umejaza vitu, umeleta sadaka. Utajua mwenyewe, ili mradi unamsema Yesu, hata kama umechanganya matakataka, biti ya kishetani, maneno ni ya Mungu, yote hayo, singeri yote changanya, hip hop humo, makorokoro, wewe leta nuru na giza, leta tu humu, ili mradi sisi tunakula, tunashiba. Lakini Yesu anasema Tusiwe kama watu walio gizani, maana mikakati ya watu walioko gizani ni mikubwa, na wao wanajua muda wa kurudi kwa Kristo. Na ndio maana shetani anafanya bidii, wanafanyiwa ubunifu, wana maarifa ya kutosha, wanafanya ubunifu, wanapewa maarifa kila siku, wanajijaribu kujitengeneza upya kila siku, wanaleta vitu vipya kila siku. Tazama wakina Diamond, wanaibua vitu vipya kila siku, hawaji na staili ile ile, wanakuja na mbinu mpya za kuhakikisha kwamba wanaenda kukamata ulimwengu, na matokeo yake tunaona nguvu zao, maubunifu wao umewakamata wakina Christina Shusho. Pale Wasafi wapo wanakwenda. Hizo ni njia, mikakati ya wana wa giza kuhakikisha kwamba wanamezwa wana wa nuru, na hiyo katika televisheni zao wamepenyezwa humo wana wa giza, wana wa nuru ambao wamevaliwa giza, wakizania kwamba wanamhubiri Kristo, kumbe wanamtangaza shetani kupitia Wasafi pale. Sasa ukisikia unazungumza haya mambo, unaonekana wewe ni adui, una chuki na watu. Sasa pale Wasafi FM kuna nini kinachohubiriwa pale? Vipindi vya injili gani vinapigwa pale? Kipindi gani chenye kusikiliza utamuona Kristo, ujiandae kwa ajili ya marejeo ya pili pale Wasafi TV ya kina Diamond? Wanaokubaliwa kufanya vipindi pale lazima kuwepo na research. Nani atakayesimama pale ayazungumze mambo ya ulimwengu haya kupitia Wasafi ambayo ni TV inatazamwa sasa hivi, ipindue kupitia kipindi hicho, kipindue, kiharibu upepo. Nani atakubali? Lakini wamepewa wana wa nuru, wana wa giza, wale wale waliovaa kama vazi la nuru, kumbe ni wana wa giza, wako Wasafi pale, ndio wanaendesha vipindi vya imani, vya dini, vya Kikristo, vya nyimbo, vya ibada ya Kikristo. Ni wana wa giza wanaotambulisha nguvu ile ile ya giza kwa shetani, na nitaliongelea vizuri hili. Mikakati ya wana wa giza iko juu kuliko mikakati ya wana wa nuru. Tumefinywa kwa sababu gani? Tumefinywa, tumemezwa kwa sababu madhabahu tumeikanyaga. Tumemezwa na giza, hatujui majira, hatujui muda wa kunyanyua silaha, hatujui muda wa kujiandaa, hatujui muda wa kuamsha ndugu zetu, hatujui muda wa kufanya mikakati, hatujui muda wa kuamsha kwenye televisheni, redio, mahubiri, injili tufanye namna gani? Nami natoa wito kwa watu wa Mungu, twende turejee kuamsha watu. Hatuna muda mwingine wa kuhubiri injili nyingine. Hatuna muda wa kuambia mambo ya kupokea. Hatuna muda wa kuambia watu kuambia jenga. Hatuna muda wa kuambia osha nyota yako. Hatuna muda wa kuambia tena sijui utapandishwa cheo. Hatuna huo muda. Majira hayo yamepita. Tuko kwenye ujumbe wa kuambia watu toka Babeli. Tuko kwenye ujumbe wa kuambia watu amka, amka, masaa yamefika, mfalme anakuja. Tazama juu, tazama juu, amka asubuhi, omba, tazama juu, mfalme anakuja. Tuna muda wa kufanya mikutano ya kuamsha watu. Tuna muda wa kufanya kampeni. Tuna muda wa kuambia watu amkeni, amkeni, amka, amka. Kwenye redio tuambie amka, kwenye TV tuambie amka. Tazama yote yalisemwa, tazama ishara hii, tazama mauaji haya, tazama haya. Msiwe watu wa gizani. Angalia pale Ulaya, angalia pale Marekani, jinsi giza linazidi kutotolo, linazidi kuwa totolo ndani ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu waliokuwa watu wa nuru wamevaliwa na giza. Pale Marekani wengine hawaendi hata kuabudu, wako gizani, hawajui hata cha kufanya, hawajui waende kwenye ibada gani, hawajui waende kanisa gani. Ni kwa sababu wako gizani. Wachungaji wao wameharibu imani, wanaabudu na mashetani kwa sababu wamekataa Kweli ya Bwana. Wamejua, wameshindwa kuelewa majira walionayo, wanyanyue silaha gani, wahubiri injili gani, wawaambie watu nini. Hawajui na wao wahubiri nini, kwa sababu wamevaliwa na giza, wamewaka tamaa, wanapenda pesa, wanapenda mali. Na watu wa nyakati hizi ukiwaambia habari ya kusapoti injili ya kweli ipelekwe kwa watu, kama hapa naposema watu wa Mungu, simameni tutangaze injili ya marejeo ya kurudi kwa Yesu mara pili. Ujumbe wangu ni ujumbe huo nimepewa, ninawaambia watu simama kwa pesa yako, Yesu anakuja. Simama, ishara zote nimeonyesha vyote, nimehubiri vyote, lakini mtu anasema hapana. Lakini manabii wanapofika wanatumia nguvu na akili na ubunifu, utapeli, wanachukua mapesa, wanapeleka mahela, wanapeleka malaki. Matokeo yake watafumaniwa na Yesu, na Yesu ajaye katika mazingira ambayo usiyoyajua, na ndipo itakuwa kilio na kusaga meno, kilio na kusaga meno. Tuamshe watu. Mama yangu uliye na pesa, tumia pesa zako kuamsha watu. Weka nia ya kufanya kazi ya Mungu, weka nia ya kuipeleka injili, weka nia pasipo kuangalia umetoa mara ngapi. Weka nia ya kusema niwe na wewe, nimalize na wewe, nife na wewe, niteseke na wewe, nihubiri na wewe. Sikiliza, weka nia ya kuamsha watu. Umewaamsha watu mara 100? Au na wewe uko gizani? Pesa zako uko gizani, mali zako unasema uko gizani, unasema zitaisha, lakini Bwana anakuita na Bwana anakuamsha kila siku na amekubariki kila siku. Hauna muda tena wa kuifanya injili, hauna muda. Tazama kule mabara ya Ulaya watu wanavyohangaika, wanajiuliza waende wakaabudu wapi. Kuna muda wa kuabudiwa mashetani kwenye nchi zao. Watu wametenga mida, wameweka siku, wameweka miezi ya kuabudu mashetani. Wanafanya masherehe ya kumwabudu shetani. Jambo linatisha. Lakini pamoja na hayo ya kwamba wanasema hatuendi sasa kwenye makanisa kuabudu huku Ulaya. Watu wanasema Ulaya huku hatuendi kuabudu, lakini hawana mikakati yoyote, hawana kuamsha akili zao, hawana muda wa kufanya matengenezo, hawana muda tena wa kusema nasi tufanye mikakati kuamsha watu. Labda tuungane na mtumishi fulani, kuna mtumishi anawaamsha watu na sisi tuungane naye. Hawana muda tena, hawana muda, hawana muda. Wako wanapeleka kwenye starehe, wanapeleka kwenye harusi, wanapeleka kwenye mchana, na matokeo yake zile pesa hata zionekani zinaenda wapi na hazileti faida. Mambo ni yale yale. Kwa nini usimtumikie Bwana? Msiwe kama watu walio gizani. Wana wa nuru, msiwe kama mlio gizani. Sisi ni watu wa nuru. Lazima tujue majira, tujue silaha gani, tujue nini cha kusema muda huu, tujue nini cha kuhubiri muda huu, tujue ni nini cha kuambia muda huu, tujue ni nini cha kuwapazia sauti muda huu, ni nini masokoni, ni nini tuwapelekee muda huu. Tunatakiwa kujua masokoni tunaenda kusema nini, mashambani tunasema nini, maofisini tunasema nini, mtaani tunasema nini, midomoni mwetu muda gani, maneno gani ya kusema, makanisani ni muda gani, nyimbo gani muda huu za kuimbwa, muda gani, nyimbo gani. Watu wamekalili tu kwamba inapofika siku za Pasaka unasikia ndio nyimbo zinaimbwa, nyimbo za kuhusiana kuzaliwa, sijui kufa kwa Yesu, kuteswa kwa Yesu, Pasaka, Krismasi. Nyimbo zile utaanza kusikiliza nyimbo mbalimbali zinazohusiana na Pasaka, nyimbo mbalimbali zinazohusiana na Krismasi, nyimbo mbalimbali zinazohusiana na mwaka. Lakini watu hawana muda wa kujua kwamba ulimwengu umefika wapi. Nyimbo hawaamshi, wana nyimbo za ajabu, nyimbo zisizowakumbusha watu, wana mahubiri yale yale, maneno ni yale yale, watu wanazidi kuwa gizani. Lakini mikakati ya watu wa giza, wakina Jay-Z, wakina Rihanna, wakina Beyonce, Duniani. Kina Chris Brown, Kina Harmonize. Mikakati ya wana wa giza iko kila siku, na wanatumia fedha, wanatumia mabilioni. Angalia, siku moja ninaangalia kijana mmoja anaitwa Harmonize, kwa sababu anapigania mfumo wake, anapigania nafasi yake kwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kajala. Huyu kijana yuko Tanzania hapa, anaitwa Harmonize. Aliamua kumshawishi yule mwanamke, amekataa kurudiana naye, maana waliachana. Akasema siwezi kukubali, nitaweka nia, nitabadilisha usemi, nitabadilisha namna ya kumwingia. Hata kama nilimuingia akaona ni yule yule, sasa natumia mbinu. Nilimpenda sana kijana huyu, hakati tamaa. Akasema hata iweje Kajala utanirudia, ninakutaka unirudie na nionyeshe mimi ni mwanaume ambaye nataka jambo fulani, wewe uje urudi kwenye mikono yangu. Kajala, wewe ni mpenzi wangu. Harmonize huyu kijana wa upande wa giza anatetea mwanamke, anatetea mambo fulani, anatetea mtu wake, anatetea, anatumia pesa zake nyingi kulipia bango mahala likakaa muda mrefu, sijui miezi mingapi limekaa. Kila mtu alipoona ile plani, zikamfikia taarifa. Kajala pamoja na moyo wake alikuwa anasema mimi siwezi kurudiana naye, siwezi kurudiana naye. Nia, mkakati, akatumia fedha kuweka bango pale. Alipoweka bango pale, watu wanamwambia taratibu, unajua ugonjwa, imani huja kwa kusikia. Kila siku akaanza kusikia, Bwana huyu anakupenda huyu. Aisi, sio rahisi. Hakuna mwanaume wa hivyo tena. Hakuna mwanaume wa hivyo tena. Hakuna mwanaume kama huyu. Yaani huyu anaonyesha kweli amebadilika. Ana nia, usimwache, mkubalie, rejea. Msimamo wako ukaenda unafanya nini? Unapungua Kajala, unapungua, unapungua. Na matokeo yake, baada ya kuona hivyo, akakubali Kajala, akarejea kwenye mikono ya Harmonize. Harmonize akapost akasema nimefanikisha. Akasema kweli nimeamini mimi ni mwanaume, ninajua nachokifanya. Kajala akarejea, Harmonize akamweka kwenye mikono ili kumchanganya zaidi Harmonize, kwa sababu anatumia mbinu, mikakati ya kugeuza fikra, ya kumweka kwenye mikono yake Kajala, na anatumia gharama, mikakati hiyo haiendi bure. Kachukua fedha za kutosha, kanunua range mbili. Ya kwanza akaita Kajala 1, ya pili Kajala 2. Marenji yenye pesa kwa ajili ya kumchanganya huyu mwanamke aelewe kweli mimi nimekuwa wa tofauti, majira haya nimebadilika, majira haya nina usemi fulani. Na watu wakaona, wakapost kila mahala, akikutana hivi anamuona ni Harmonize Kajala, anampenda kweli, anamaanisha. Watu wakasema umepata mtu, watu wakasema wewe ni kila kitu, watu wakasema hivi. Je, wewe umefanya jitihada gani za kuwaamsha watu? Je, umefanya majira gani haya? Umeyatambua majira haya ni majira gani ya kuongea kwa watu? Na umetumia jitihada gani za kuwaamsha watu, ya kuambia majira haya sio majira ya kusinzia, sio majira ya kulemalema, sio majira ya kutokuomba, sio majira ya kulialia, ni majira ya kujiandaa kurejea kwa Yesu mara ya pili. Umefanya bidii gani kwa fedha zako? Umefanya bidii gani kwa mali zako? Umefanya bidii gani pale ofisini? Umetoa shilingi ngapi kwa ajili ya kuamsha watu? Kama watu wa gizani wanafanya juhudi katika mambo yao, wakina Harmonize wanatoa magari, wanatoa marenji, wanatoa mabango, wanalipia mabango, mafedha, wanaonga mamilioni 10. Kama wewe umeambiwa kuamsha watu, umeambiwa kutoa tu milioni 1, maisha yako yameharibika, moyo wako umevurugika, umeshaona haifai tena, huyu sio mchungaji, huyu sio mwinjilisti, huyu sio nini. Nimepiga kelele sana. Umefanya bidii gani? Hivi ukijiuliza, Katika maisha yako Mungu amekubariki fedha ngapi? Umetoa shilingi ngapi kwa ajili ya kuamsha watu? Umetoa shilingi ngapi ambapo Yesu atakaposimama siku hiyo akakuita jina, utasema nini? Utamtumikia nini Bwana? Wewe mchungaji, umefanya jitihada gani ya kuamsha watu? Nafasi uliopewa na Bwana kwenye hiyo madhabahu, umepata jitihada gani? Gharama gani imetokea? Je, uko tayari kupoteza watu 10 lakini uokoe watu 2? Uko tayari kanisa lako kuweza kusambaa kana kwamba utawaambia watu ukweli kwamba ninasimamia ukweli, niko tayari wapotee watu 20 lakini niokoe hao ili mradi wao wanaenda mbinguni? Umefanya jitihada gani katika utume wako kwa majira haya? Umenyanyua silaha ya namna gani namna ya majira haya tulionayo? Umejua majira? Umetambua? Umeweka jitihada gani? Wewe mwimbaji, umeweka bidii gani? Nyimbo ambazo wewe unaona kama hazilipi, nyimbo za kuamsha watu, unasema sitafanya biashara. Waimbaji wa siku hizi anasema hizi nyimbo siwezi kuzifanya, siwezi kuzifanya, siwezi, maana hazina soko, hazitaniletea hela. Nataka nikwambie, ipo gharama. Yesu anasema ipo gharama ya kumtumikia Kristo. Na ndio maana mitume walimwaga damu kwa ajili ya kweli. Ndio maana kweli ikakufikia wewe. Yesu ameleta ukweli ili kuwaamsha watu wajue majira ya kujiliwa kwa Kristo wao. Bwana wao anakuja. Amka, waamshe watu. Kuna gharama ya kutumika mbele za Bwana. Sauti uliopewa, nafasi uliopewa, utajutia siku ya mwisho. Bwana akusaidie. Msiwe kama watu walio gizani. Siwe kama watu walio gizani. Katika mstari wa 6 nasema, basi tusilale usingizi kama wengine, tunapaswa kukesha na kuwa na kiasi. Basi tusilale usingizi kama wengine. Tunapaswa kufanyaje? Kukesha na tuwe na kiasi. Wanaolala hulala usiku na walevi hulewa usiku, lakini sisi ni watu wa mchana na tunapaswa kuwa na kiasi. Tunapaswa kuvaa imani na upendo kama vazi la kujikinga na kifuani, na tumaini letu la wokovu kama kofia ya uchuma. Maana Mungu hakututeua ili tuangamizwe na ghadhabu yake, bali tuupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani Kristo ametuteua, wachungaji tumeteuliwa ili tusiangamizwe na nini? Na hukumu yake. Waimbaji wameamshwa, mmepewa nafasi za kumwimbia Kristo ili kupitia hizo nafasi mpate ukombozi na ninyi mpate rehema ya kuingia mbinguni. Wewe umepewa neema, umepewa utajiri huo ili kupitia fedha hizo zimtumikie Bwana, na ndani ya kumtumikia Bwana na wewe upate fursa ya kuweza kuona uzima wa milele. Umepewa uinjilisti, umepewa uombaji, umeokolewa, umefanyika kwa Bwana, umeokolewa katika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umempa Yesu maisha yako. Umepewa rehema hiyo ili upate kujiepusha na ile mauti inayokuja, mauti ya milele, hukumu ya milele. Haukukombolewa ili upate kuhukumiwa. Umekombolewa ili upate nafasi ya kuokolewa na ile hukumu inayokuja. Haukupewa hiyo fedha bila kuwa na sababu. Haukupewa hizo mali bila kuwa na sababu. Majira tulionayo, tambua nafasi ulionayo, tumika. Haya ndiyo majira ili iwe fursa ya kuingia katika uzima wa milele. Umepewa watoto hao ili iwe sehemu ya kuwafanya watu wengine wamuone Kristo na wewe umuone Kristo. Umepewa hiyo ndoa yenye utajiri, huyo mwanaume au yule mwanamke mwenye fedha, mwenye nafasi, ili jambo fulani la Mungu likamilike kwenye maisha yako. Umepewa hiyo nafasi hapo ulipo ili kazi ya Mungu iende mbele.
Umepewa nafasi sio kwa jambo jingine. Bwana amekupa nafasi ni kuambia watu. Hatuna target nyingine ya injili. Watu wa Mungu nisikilize. Injili, hatuna injili nyingine zaidi ya kuamsha. Hatuna. Muda umeshaisha. Kujenga na utajirisho umeshaisha. Baba yangu, Mungu akusaidie. Mama yangu, Mungu akutetee. Usiwe kama watu wa gizani, maana wale watu wa gizani wanafanya bidii kwa ajili ya kuwaleta watu walio nuruni wawaweke kwenye giza. Tusitekwe na kuwa watu wa giza, maana shetani ana kazi kubwa ya kutupumbaza. Bwana akutetee, Bwana akutendee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Simama katika nafasi yako. Ninakualika, njoo tuungane kumtumikia Bwana. Majira ya kuamsha watu, habari ya kutoka usingizini ndiyo habari inayotakiwa majira haya kuambia watu. Mimi na wewe tunaweza kwenda kuwahubiri watu. Mimi na wewe tunaweza tukaenda kuamsha wachungaji. Mimi na wewe tunaweza tukaenda kuamsha waimbaji. Mimi na wewe kwa fedha na mali na nguvu zetu tunaweza kuhakikisha tukaungana. Popote pale unapokutana na huu ujumbe, kwa wakati wowote, majira yoyote, njoo kwa fedha zako. Nina namba zangu ziko hapo za WhatsApp, kwa wakati wowote ungana nami twende. Sina injili nyingine, injili yangu ya kuamsha. Fuatilia injili yangu. Nawaamsha, nawaambia watu, unaona hiki kimetokea, unaona na hiki, unaona na hiki, angalia masomo yangu yote utayaona hapo. Unaona hiki, ninawaambia watu, angalieni jamani, angalia, angalia jamani, muda unakuja, Yesu anakuja, angalia, angalia. Ndio injili yangu hiyo. Ndio maana watu wananichukia. Wengine wanasema na hukumu, ninaposema hawa na hukumu, huyu umesema wewe una hukumu mtumishi, lakini sina muda huo. Ni muda wangu wa kuamsha watu watoke gizani, watoke usingizini, maana sisi tumechaguliwa tupate hizi nafasi za wokovu ili tusihukumiwe. Tunatamani tuuone uzima wa milele. Wewe mama yangu uliyeko mabara ya Ulaya, Mungu akubariki, endelea kumtumikia Bwana pamoja nami. Watu walioko mabara ya Afrika, endelea kumtumikia Bwana pamoja nami, na madhabahu zile ambazo zinaihubiri kweli, sio propaganda hizi za kujenga ulimwenguni. Sikiliza nikuambie, majira tuliyonayo, hatuna muda wa kupepesa injili, ni muda wa kuisema kweli ili watu warejee na kwa ajili ya Kristo. Nikutakie neema. Tumia hizo namba sasa za simu, ungana pamoja nami, simama pamoja nami. Bwana anakuja. Tusiwe gizani, tusiwe mambo yale ya watu ambao wako gizani. Hebu ngoja nikusomee andiko moja linasema hapa mbele, anasema hivi: maana Mungu ametuteua ili tusiangamizwe na ghadhabu yake, bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Umenielewa vizuri? Katika mstari wa 10, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, iwe tu hai au tumekufa. Kwa hiyo farijianeni na kusaidiana ninyi kwa ninyi kama mnavyofanya sasa. Tushikamane, tushikamane. Uwe na kidogo, uwe na kikubwa, fanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Unapofanya hivyo, hunifanyii mimi, humfanyii yule mchungaji, humfanyii ile madhabahu, unamfanyia Baba yako wa mbinguni. Siku hiyo yote utakayoyafanya yametunzwa kule mbinguni. Natamani tu kusema kwamba Mungu akubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.